Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada leo ukikumbuka vizuri Kithure Kindiki basi anaapishwa hivi leo. Kikundi cha vijana ama kikundi cha watu kimeonekana pale Archives Town kikiwa kinaelekea CBD na kingine kinaelekea KCC ambapo Kithure Kindiki anapoapishiwa kikiwa kinapiga mayowe zaidi. Ukikumbuka vizuri hizi ni picha, baadhi ya picha za watu ambao wameelekea kwa Kithure Kindiki uapishaji wake.
Kweli ametenda. Tuimbe. Kweli ame. Basi ndio huyo tunamwona Deputy President Designate Professor Kithure Kindiki wakiwa moja kwa moja na Dr. Joyce Gatiria Kithure wamefika siku njema leo.
Wengineo bado wamezidi kuwasili na kuwasili zaidi ni Martha Koome. Hiyo video nimekuchezea hapo awali ni ya bibi ya Kithure Kindiki alipo pia yeye amefika kujiangalilia mume wake akiweza kuapishwa kama mdogo wa rais. Kunao wengi na familia, hata baba ya Kithure Kindiki basi ameweza kujifikisha kwenye uapishaji wa Kithure Kindiki. Hii ni maneno ya Martha Koome alipojifikisha hapo
wakiwa pamoja na the AG, the Attorney General, na pia namuona pale Chief Registrar of the Judiciary Honorable Frida, wakiwa wamekuja moja kwa moja. Namuona pia Prime Cabinet Secretary.
Kithure Kindiki basi anaapishwa. Ukikumbuka aliyetolewa hapo ni Rigathi Gachagua ndiye aliyebanduliwa kwenye kiti hicho ambacho Kithure Kindiki basi anakichukua kutoka hivi leo ambapo ameapishwa kama mdogo wa rais. Ni mambo ambayo yameonekana na waandamanaji wengi kuweza kutokea na kuweza sana kupinga wakielekea upande ambao uapishaji wa Kithure Kindiki unapoendelea. Vijana, wamama, wababa na watu wazee wameonekana town kuweza kuimba nyimbo za Ruto must go wakielekea upande wa KICC ambapo Kithure Kindiki basi inasemekana ndipo anaapishiwa. Ni jambo ambalo wengi wananchi wameweza kulichukulia na wengine wameweza kupinga zaidi na zaidi uapishaji, huku Rigathi Gachagua akibaki kuwa mwananchi kama mimi na wewe. Basi Wakenya wengi wameonekana kuweza kufurahishwa zaidi na jambo lile, iwapo wengine wao wakiweza kuonekana kuweza hawajafurahishwa. Upande wa Meru nako kumelala visindo na nderemo na furaha, machozi ya vilio, wakiweza kumfurahia ama wakiweza kumshabikia ama wakiweza kujigamba zaidi. Mmoja wao ndio Kithure Kindiki basi ameweza kuchukua kiti cha mdogo wa rais. Rais Ruto pia ameweza kuonekana kule kwenye uapishaji wa Kithure Kindiki akiweza kuenda kumsaidia Kithure Kindiki basi kuweza pia kumpatia cheo kama mdogo wake. Imebaki maswali mengi kwa Rigathi Gachagua, ikisemekana ameweza kuita press conference ambayo ameweza kusema majaji ambao waliweza kuchagua ama waliweza kutatua kesi yake basi ni majaji ambao wameweza kupewa pesa nyingi zaidi ili kuweza kumbandua kutoka kitini chake, huku Wakenya wengi wakiweza mitandaoni kutoa maoni zaidi na zaidi ya Rigathi Gachagua kuweza basi kuelekea nyumbani, na bado wakiweza kutoa maoni zaidi ya Kithure Kindiki basi kuweza kuapishwa kama mdogo wa rais. Huku je, kwenye comment unakubaliana na Kithure Kindiki ama moja Moja ya jambo ambalo nakubaliana na Kithure Kindiki kuweza kuchaguliwa. Au je, hii kesi ya Rigathi Gachagua ilikuwa kweli sawa ama ni kesi ambao ilitumika ama iliweza kulalia side moja na kuweza kumchagua Kithure Kindiki? Kumbuka Rais Ruto ndiye ambaye aliyetoa mjadala wake wa kuweza kumchagua Kithure Kindiki na kuweza kupendekeza zaidi Kithure Kindiki kuwa kama mdogo wake na baadaye kupeleka mjadala huo kwenye Senate, ambapo Senate waliweza kupitisha mjadala huo kuweza kumfanya Kithure Kindiki ambaye anaapishwa leo kama mdogo wa rais, huku maswali ya wananchi ikibaki, wengi wakionekana kusema basi ni sawa aapishwe, ila mambo ambao waliahidi wananchi basi wazidi kutimiza. Wananchi hawataki siasa mingi, wananchi wanataka matakwa yao ambayo waliwachagulia wanasiasa basi iweze kutimizwa. Maoni mengi yametolewa, wananchi wengi wametoa maoni zaidi na zaidi, wengi wakiweza kusema ama kutoa gumzo kuhusiana na uapishaji wa Kithure Kindiki, na bado wameweza kutoa maono kuhusu uendaji wa nyumbani wa Rigathi Gachagua. Kithure Kindiki basi ameonekana kuweza kupigwa sapoti pale na bibi yake, ambaye bibi yake ameweza kuonekana akitoa machozi, sijui machozi ya furaha, ambapo bwanake basi anapewa kiti kile, yani bibi yake ameonekana kuweza kutokwa na machozi ya furaha zaidi na zaidi, ambapo Wakenya pia wameambiwa wajifikishe huko kuweza kujionea Kithure Kindiki basi akiweza kuapishwa iwapo akiweza kuapishwa, samahani niwie radhi, akiweza kuapishwa kule upande wa KICC, ambapo ulinzi umewekwa juu zaidi na zaidi ili kuweza kufanikisha uapishaji wa Kithure Kindiki. Usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE tunapoenda kukutafutia mengi na mengineo zaidi hapa hapa.